Sana. Naitwa Jumanne Sunta. Mheshimiwa, naitwa Jumanne Sunta. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa amenitambulisha kwenu kama mtiania. Mimi ni mbunge wa jimbo la Manyoni Magharibi. Narudia tena, mimi ni mbunge wa jimbo la Manyoni Magharibi. Kama ninyi mtachelewa kujua, Magogo anajua. Makamanda Peoples. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ilivyo kawaida yangu ninakuomba nivunje utaratibu. Wewe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa. Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo la Manyoni Magharibi, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Manyoni, Mheshimiwa wa Chadema na mwenyekiti wa baraza la vijana taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa pamoja na Mheshimiwa Rais pamoja na ujumbe wako wote, karibuni sana Mitundu. Waheshimiwa wananchi na waheshimiwa viongozi, mwaka 1961 baada ya uhuru wa Tanganyika, Julius Kambarage Nyerere na chama cha TANU walifanya tukio moja kubwa sana. Walitaifisha mali zote asili za taifa hili na wakatengeneza katika katiba ya TANU kifungu kinachosema kwamba chama cha TANU na baadaye CCM kitakapochukua mamlaka kitahakikisha kinaunda serikali inayomiliki uchumi wa taifa. Makamanda Peoples, uchumi wa taifa maana yake ni nini? Uchumi wa taifa maana yake ni ardhi yote ni mali ya serikali, misitu yote ni mali ya serikali, mpaka watu ni mali ya serikali. Alipomaliza hapo akasema Watanzania kipindi hicho Watanganyika ni wajinga, kwa sababu huwezi kuchukua ardhi ya watu milioni 10 wewe peke yako bila watu kuingia barabarani na kudai ardhi. Akasema ni wajinga na akaitangazia dunia, tatizo la kwanza la Tanganyika ni ujinga. Alipojihakikishia kwamba ameshachukua mali zote kwa mujibu wa sheria, akajua huna chochote na utajiri maana yake ni kuwa na mali, mali zote anazo. Akasema tatizo la pili, huyu atakuwa maskini, hana lolote. Akaitangazia dunia tena, tatizo tulilonalo Tanzania umasikini. Alipofanya tathmini akajua ili ukienda hospitali unahitaji fedha uweze kutibiwa, wewe ni maskini, huna rasilimali yoyote. Akasema wote ni wagonjwa hawa. Akatangaza tunao maadui watatu: ujinga, maradhi na tumalizie, ujinga, maradhi na sasa TANU na CCM wanakuonaje? Ndivyo wanavyokutafsiri. Ukimuuliza kiongozi wa chama leo, unaonaje wananchi wa Mitundu? Atakwambia ni wajinga, na ndio maana wanakupa kofia ili waingie madarakani. Atakwambia ni wajinga, na ndio maana wanakupa wali na maharage ili aingie madarakani. Atakwambia ni wajinga, na ndio maana ana uwezo wa kuchukua ardhi ekari 100 na kuna watu 1000 wanamwangalia bila kumkemea. Makamanda Peoples, mtendaji wa kijiji anawezaje kuchukua ardhi watu 500 wako kwenye kijiji wanamwangalia mtu mmoja? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Inawezekanaje wananchi wenzangu wa kata ya Mitundu? Inawezekanaje kwa watu ambao ni wakorofi kweli kweli? Inawezekanaje? Hebu nenda leo Kenya, kachukue ardhi ya ekari 5 uone kama utabaki salama. Peoples, peoples, tunafanyaje kuachana na ujinga huu? Na uwe mfanyakazi wa serikali, usifikiri wewe uko salama. Hauko salama hata kidogo. Wewe unafanya kazi serikalini, ndugu yangu askari yuko hapa, jaribu kuwekeza nje ya hapo, wajue una maduka 5, uone kama utakuwa salama. Hautakuwa salama, hawatakukuacha salama. Nini tufanye? Mwezi wa 10 mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda kuwatafuta wenye viti, tunawatafuta wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Katika historia ya nchi hii kile kinachoitwa uchaguzi hakijawahi kufanyika tangu TANU na CCM imezaliwa. Tunajua tunakwenda kupambana na mwizi, tutakabiliana na mwizi ndani na Juu tafadhali.